Leo nazungumzia zile top 3 teams ambazo zipo kwenye ligi ya NBC na hawa ni vinara watatu, nikianza na klabu ya Yanga wana Jangwani, watoto wa Jangwani. Hawa wameweza kucheza mechi zao 22 idadi ya mechi, lakini kwa pointi ambazo wameweza kuzivuna ni pointi 58, ikifuatiwa na klabu ya Azam wana lambalamba. Hawa bwana wameweza kucheza mechi zao 24 idadi ya mechi, lakini na kuvuna pointi 54, ikifuatiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hawa unaweza kaita Majonzi FC, Kiti Moto FC, wameweza kucheza mechi 21 wakiweza kuvuna pointi zao 46. Of course hii ni simanzi kubwa sana, japokuwa wamekuwa na kiporo kimoja cha mechi yao mkononi, wakiweza kushinda wanakuwa na pointi 49, huku wakiweza kuzidiwa pointi na watani wao wa jadi pointi zaidi ya 9, ambazo katika gap lao kubwa sana, yani katika mechi tatu mfululizo, yani klabu Yanga iweze kufungwa ndipo wafanane pointi, japokuwa watalinganisha katika swala magoli, ambapo klabu Yanga still bado ipo kileleni na bado iko juu sana. Sasa hapa papatu papatu ipo kwenye nafasi ya pili kati ya klabu ya Simba na klabu ya Azam wana lambalamba. Of course hii ni vita kubwa. Ukisikia sasa dabi imebadilika, sio klabu ya Yanga na klabu ya Simba, bali ni kati ya klabu ya Azam wana lambalamba, watoto wa ice cream, lakini na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo wote wanaigombania nafasi ya pili. Aisee, hii ni aibu kubwa sana, inaumiza lakini inasikitisha endapo upo kwenye ushabiki na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Yani swali la utata ama swali la uzushi ni kwamba je, klabu ya Simba inagombania kikombe gani? Tukutane kwenye komenti za hapa na pale, ili mradi tuzidi kupata beti zetu zote full za Hatuboy Media, ila usahau kusubscribe.